Mwandagasi,
Naam, Isa Benson Mwakilembe.
naendeleaje bwana?
Bwana, huku tunamshukuru Jalia anaendelea kutupa zake hidaya, kwa maana kwamba tupo vizuri.
Mm. Mm.
Tupo vizuri.
Naona mnyukano bado unaendelea huko Ukraine
Ndio.
kwa kijana mjinga huyu aliyeamua kuwatoa wa Ukraine maisha yao ili aweze kuwafurahisha mabwana zake hao wa nini wa manyang'au.
Ndio.
Lakini kumekuwa na kitu kimoja kuwa hivi vita vina mambo mengi na vina pande mbili, kwa sababu kwanza kuna upande wa dini, ndo maana tunaweza tukaona nani huyu Putin alivyoanzisha msako juzi hapo wa mashoga, Papa huku upande wa pili akatangaza kuwa mashoga wasinyanyaswe, wakaribishwe kanisani kabisa waje kusali.
Ndio.
Yeah, okay, hilo tutaliongea baadaye, lakini pia upande mwingine ni upande wa Wayahudi, kwa sababu kuna Wayahudi ambao wako upande ule wa Urusi, Urusi na Wayahudi, lakini na upande Wayahudi upande wa magharibi. Na ndio maana juzi tulikuwa tunaulizana hapa ni kwa nini Israeli hajataka kusapoti kitu chochote, maana mataifa mengine yote Marekani anawaambia waweze kusapoti, wapeleke silaha wa nini, lakini tunaona Israeli ana ile nini mifumo ya ulinzi, the Iron Dome, yani ni mifumo bora zaidi, bora sana, lakini kwa nini hapeleki? Na kama ulivyokuwa umeongea kuwa aliyekuwa waziri mkuu huyu Naftali Bennett alikuwa ameenda Urusi na wakakutana na Putin na nini, sijui waliongea nini, mambo ya siri, na tumeona Israeli haitaki kunini kabisa kujihusisha. Sasa ili la upande wa Wayahudi walioko Urusi na Wayahudi hawa wa upande wa magharibi kuwa ni vita vinavyopiganwa dhidi ya Wayahudi, ni hili likoje?
Mwakilembe, nikushukuru sana, niseme asante, lakini pia kuna taarifa ni kwamba mtaalamu mmoja anasema kwamba aliyekuwa mshauri wa serikali ya Marekani Pentagon na mambo masuala la ulinzi Douglas McGregory anasema kwamba Urusi, Marekani mwanzoni kabisa ilimdharau Urusi kipindi mgogoro unaanza, ya kwamba Marekani alimdharau Urusi.
Mm, mm, mhm, eh, mhm,
Alijua kabisa ni kazi nyepesi tu, akawa amemdharau. Lakini cha ajabu ni kwamba sasa hivi tunavyoongea Marekani anashangazwa na uwezo wa Urusi.
eh,
Sasa hivi tunavyoongea Marekani, kifupi ni kwamba ameshindwa mgogoro huu, ameshashindwa.
mhm,
Watu wengi wanakuwa hawaelewi, lakini tayari hivi tunavyoongea Marekani ameshashindwa kwenye mgogoro kwa sababu alishampuuza na kumchukulia poa Urusi.
mm,
Mwisho wa siku sasa mambo yamekuja kumtokea puani. Na Mwakilembe, ni wakwambia siku moja tulikuwa tunajadili hapa ya kwamba hakuna vita vikubwa duniani ambavyo havikuhusisha masuala ya dini, hakuna.
mm,
Kwa hata vita hivi pia ningeshangaa sana kama vingekuwa havihusishi masuala ya kidini, sababu vita vingi vikubwa ulimwenguni vyote dini ilihusika, kwa sababu dini tangu miaka ya nyuma wamekuwa na uhusiano wa karibu sana na serikali nyingi sana duniani.
mm,
Hata hapa Kongo hapa kilichokuja kumuondoa Joseph Kabila mwaka 2018 baada ya kukaa madarakani kwa miaka zaidi ya 16 madarakani, ni swala zima la Ukatoliki.
mhm,
Utakumbuka pia hata Martin Fayulu aliyekuwa mpinzani mkubwa wa Joseph Kabila 2008 alikuwa anaungwa mkono wa Katoliki.
ndio.
Utakumbuka pia mwaka 2016 17 kuna baadhi ya mapadi walipotea nchini Kongo. Umeona? Kwa hiyo kuna Ukatoliki na Martin Fayulu alikuwa anaungwa mkono wa Katoliki kwa sababu Martin Fayulu pia vile vile alikuwa anaungwa mkono wa Ufaransa. Umeona?
Mm,
Kwa hiyo mambo mengi sana ni mambo ya kidini. Kipindi cha Bonaparte vile vile alikuwa anapambana na Katoliki, Bonaparte vile vile. Umeona? Na aliwahi kumkamata Papa akamweka ndani. Kipindi cha vita vya kipindi cha enzi na Adolf Hitler ni Mkatoliki. Kwa maana ni kwamba hakuna vita ambavyo vijawahi kuhusisha mambo ya kidini, na mimi ningeshangaa sana. Na pia vile vile unaona mambo yanakuwa magumu kwa Zelensky nchini Ukraine, kwa sababu Zelensky mwenyewe alishaanza msako wa kuwakamata viongozi wa Orthodox, viongozi wa kanisa kubwa nchini Ukraine la Orthodox, na kuwaweka ndani kwa kuwasingizia kwamba eti wanashirikiana na Vladimir Putin.
Umeona, wanashirikiana na Putin kuitafiti ama kuichunguza Ukraine. Kwa hiyo wanadhoofisha harakati za Ukraine kuishinda Urusi. Kwa hiyo tunaona kwamba Zelensky naye akawa ameanzisha vita vya kidini. Umeona? Kwa mambo mengi sana duniani yamekuwa yakichagizwa pakubwa sana na mambo ya kiimani.
Mhm.
Na unapogusa mambo ya kiimani unaigusa jamii unayoiongoza, jamii ambayo unaiongoza ndio unaigusa, kwa sababu walipoanza mambo ya kukamata viongozi wa kidini wa Orthodox, ndio hapo hapo mambo kama magumu zaidi, tukaona viongozi wanajiuzulu, wengine wanagoma jeshini huko. Nitakumbuka Orthodox huwa wanasherehekea mwaka mpya, sikukuu ya Christmas tarehe 7 mwezi wa kwanza.
Mm.
Na inakumbukwa pia Putin kwa ustaarabu wake yeye, kwa akili zake kubwa, akamwambia Zelensky ya kwamba tarehe 7, tarehe 6, tarehe 7 awaache watu washerehekee Christmas, watu wa aina ya Orthodox. Akapinga, akakataa. Tumeona baada ya hapo, umeona mambo yalikuwa magumu sasa kwake, anahangaika, viongozi wanamgomea, Rusi wametawala, wengine vitani kwa hawafanyi kazi inavyotakiwa, hawamsikilizi.
Yeah.
Tumeona naye akafukuza viongozi, wengine akajiuzulu. Ni mambo yote haya mambo ya kidini.
Mhm.
Na Mwakyembe nilikwambia mwanzo kwamba huyu jamaa ameanza kukomaa na mambo ya kidini, hatoboi. Kama ameanza kukomaa na mambo ya kidini, huyu jamaa hawezi kutoboa. Dini ndio kila kitu, umeona.
Mm.
Lakini pia vile vile tukashuhudia pia vile vile hapo hapo tukashuhudia Urusi sasa naye amesema kwamba mashoga wote watafute dunia yao.
Yeah.
Vladimir Putin anasema mashoga wote watafute dunia yao, na hizi sheria zimewekwa mwaka jana kuanzia mwezi wa 5 na kuendelea, umeona, ndio sheria ngumu dhidi ya mashoga zikawa zimeanza kuwekwa.
Mm.
Lakini hapo kabla hizi sheria hazikuwepo, umeona. Lakini pia vile vile msimamo ulikuwepo, lakini haukuwa msimamo mkali kama sasa hivi.
Mm.
Sasa hivi imeundwa sheria kabisa, sheria ambazo ni ngumu mno kwa mtu yeyote mwenye kusambaza maadili ya hovyo kwa watoto, iwe ni movie iwe ni nini, Urusi ni marufuku, umeona.
Mhm.
Hata kukaa sehemu kama majadili imepanda imeshuka kuhusu shoga, kwa Urusi ni marufuku. Kwa wamewaambia mashoga waende watafute dunia yao. Huyu ni Vladimir Putin. Na msako kaanza mara moja kuwasaka mashoga, kama msako ambao ulifanyika miaka ya nyuma na viongozi anaitwa Joseph Paul Goebbels, aliyekuwa rafiki mkubwa sana wa Vladimir wa Adolf Alois Hitler na Adolf Eichmann.
Mm.
Aliambiwa, alisema kwamba popote pale walipo Wayahudi wakamatwe wote na wauawe. Ukaanza msako mkubwa, ikaanza operation inaitwa Operation Barracuda, no, Operation of the Night of the Broken Mirror.
Mm. Mhm.
The Night of the Broken Mirror, kwenye operation maalum ama mahususi kwa ajili ya kuwasaka Wayahudi popote walipokuwa nchini Ujerumani kipindi hicho, umeona, na akawasaka. Sasa huko Urusi imeanzisha operation Masoga, Operation LGBTB, umeona, ya kuwasaka.
Mm.
Akawaambia watafute dunia yao, na wengi wamekimbia huko magharibi, umeona. Kwa hiyo vita Mwakilembe ni kweli vina harufu kubwa sana ya udini ndani yake, na ukiona hivyo ni ngumu vita hivi kuisha, na ndio maana mataifa yote ambayo ni ya Katoliki, yote ambayo ni Wakristo, sasa wao Wakristo ni msimamo mkali wote ndio wao ambao wamemuunga mkono Ukraine mpaka sasa hivi tunavyoongea.
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe na udini huu tukashuhudia punde baada ya Putin kutangaza kwamba mashoga wakamatwe ama watafute dunia yao, msako uanze, tukaona siku moja baadaye Papa huyu hapa.
Mhm.
Papa naye akaja kuongea na dunia. Sababu Papa kwa imani kwamba Papa ndio Mungu wa Wakatoliki.
Ndio. Ah.
Huenda wanamsikiliza Papa kuliko na Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Ingawa wao wenyewe walikataa, lakini hilo
Kwamba
kwamba papa sio Mungu,
ni nani?
ni kiongozi tu,
Ni kiongozi wao
ni kiongozi wao mkuu,
mkuu.
lakini kuwa eti yeye ni Mungu, baadhi watu walikataa wakasema, hapana, msiseme hivyo, huyu ni kiongozi tu, Mungu ni Mungu.
Kwenye Biblia Papa yupo.
Papa papa, yani papa kama papa,
Neno Papa kwenye Biblia lipo?
mi sijaliona,
Hajaliona.
hapana.
Na huo utaratibu wa kuwa na kiongozi kama Papa ilipo kwenye Biblia.
Ni utaratibu wa dhehebu.
Utaratibu wa dhehebu.
Ah,
Kwenye historia ya Wayahudi kulikuwa na mtu kama huyo ambaye anakuwa ni mkuu wa nani yote.
hapana. Kule kulikuwa tuna kuhani mkuu
Sawa. Kuhani mkuu.
ambaye kwa sasa tunaweza kusema ni askofu mkuu.
Lakini kuhani mkuu alikuwa anaoa.
Kuhani mkuu anaoa na watoto na watoto wake ndo hao watakaokuja kuwa na wao ni makuhani baada ya yeye kuondoka.
Ah, okay.
Alikuwa anaoa kabisa.
Lakini okay, sawa.
Mhm.
Sawa Mwakilembe. Kwa hiyo baadaye kidogo tukaona sasa Papa naye akaja duniani, akaja kuzungumza.
Mm.
Kwa maana ni kwamba akaja kuwatetea mashoga, watu wanaojihusisha na jinsia ya mapenzi, nini jinsia nini wasema Mwakilembe?
Mhm. Mapenzi ya jinsia moja.
Mapenzi ya jinsia moja, si ndio?
Mm.
Si bisexual, si transgender huko, lesbian huko, kiwara, na mambo mengine mengi kadha kadha.
Mm.
Akasema kwamba ushoga sio kosa kisheria.
Mm. Mm. Mhm.
Yaani kwa mtu kuwa shoga sio kosa kisheria.
Mm.
Ila akasema ila ni dhambi.
Mhm.
Umeona? Lakini sio wahalifu.
Eh.
Kwa hiyo hawapaswi kuuawa, hawapaswi, wasichukuliwe kama wahalifu, kwa sababu wote sisi ni watoto wa Mungu.
Mhm. Ah.
Umeona? Kwa hiyo akatoa tamko kwamba mapadri duniani kote wawaalike mashoga kanisani.
Mhm.
Duniani kote mapadri wawaalike mashoga kanisani, kwa sababu wao sio wahalifu, ni watu tu kama watu wengine.
Mm. Mm.
Hiyo ni kauli ya Papa, kitu kwamba huyu amekuja kutoa tamko baada ya Putin. Unajua Putin Mwakilembe sauti yake ni kubwa, akiongea dunia nzima mnaanza kuparangana huko.
Ni kweli.
Yaani Putin ni kama alivyokuwa zamani John Pombe Joseph Magufuli akizungumzia Chato kote huku nyinyi mnahangaika huko.
Eh. Eh. Ehe.
Sasa Putin akiongea dunia nzima inayumba, inatikisika, sababu Putin ni mtu ambaye anasimamia maadili, mtu wa haki.
Eh.
Kwa hiyo lazima asikike kirahisi mno, kwa sababu anasimamia ukweli.
Mhm.
Sasa alipoongea tu pale watu wameanza kutafutana huko, oh hapana, imepanda. Tumesikia hata Mwakilembe.
Eh.
Uingereza na wenyewe pia kama sasa wameanzisha mfumo rasmi, wanaanza kuwafundisha watoto wao rasmi madarasani.
Eh, eh.
Ushoga unaanza kufundishwa rasmi
Ndiyo, ndiyo.
darasani. Kuna mpaka vipindi vinaandaliwa rasmi kwa ajili ya kutoa elimu ya ushoga kwa watoto.
Ehe. Eh.
Kwa ushoga nchini Uingereza umeanza rasmi. Marekani ulishaanza, Marekani ulishaanza zamani sana.
Mhm.
Marekani ni zamani sana ushoga ulishaanza kufundishwa madarasani.
Mhm.
Lakini Uingereza sasa wamesema rasmi wanaanza kuwafundisha watoto wao mambo ya ushoga darasani.
Eh.
Huko Afrika kuna wazungu wengi sana wapo katika mataasisi mbalimbali, mashule binafsi huko, makampuni binafsi, wamejaa wazungu wengi sana.
Mhm.
Wanafundisha wafanyakazi kwamba wasiuchukie ushoga, waone ushoga kama jambo la kawaida.
Mhm.
Na Mwakilembe eti mpaka kuna vifungu vya Biblia wanavifungua, si ni vifungu gani? Si ni Paulo, si ni nani huko?
Anayesema nini?
Mambo si ya kuhusu nini, sio mambo haya haya eti.
Mi najuaga kuna kimoja tukio walichokisimamia kwenye Biblia. Unakumbuka huyu Jonathan. Jonathan alikuwa ni mtoto wa Sauli, mfalme Sauli, lakini Jonathan moyo wake ulimpenda sana Daudi, yaani walipendana kweli.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna kifungu pale kinasema upendo wa Daudi walivyokuwa wanapendana hawa jamaa, upendo wao ulizidi upendo wa mwanamke. Umeona, ndio kifungu kinaongea hivyo. Kwa hiyo sasa wao wanachukua hilo kuwa kama hawa, maana mwanaume na mwanamke wakipendana lazima kuna mapenzi katikati. Kwa hiyo ina maana kama hawa wao walipendana kuzidi upendo wa mwanamke, maanake hivyo vitendo vilikuwa vinafanyika, ndicho wanachokichukua wao. Kwa hiyo ndio kile wanatumia kuwa ideology needs theology to support the ideology. Kwa hiyo ndo maana hiyo ideology yao kwa sababu ni ushoga, wanataka isapotiwe iwe supported na theology.
Ndio.
Ndo maana wanachukua kifungu hicho kuwa sasa huyu lazima upendo huu, wanasema upendo ulizidi wa mwanamke, lazima walikuwa na ni hawa, kuna vitendo walivyokuwa wanavifanya. Kwa hiyo nadhani ndicho hicho sasa wewe unachokiongea
Mwakilembe ni hatari sana.
sana sana.
Sasa mambo nayo ni tofauti kwamba tumeona pia Katari kule waligoma mambo ya ushoga.
Yeah,
Na kuna mwandishi mmoja akalazimisha akafia huko huko Katari kwa stress.
ni ukweli.
Mataifa ya Kiarabu sina sana, lakini wao kidogo haya mambo pia yapo, japo huenda pia kwa wanafanya kwa siri.
Mhm.
Lakini pia vile huko Afrika sisi hatueleweki. Hatueleweki. Utakumbuka mwaka 2018 nani huyu Makonda alisimama Makonda.
Mhm. Yeah.
Akapiga vita, serikali ikatoa waraka.
Eh.
Kwamba sisi, kwamba huo ni mtazamo wa Makonda.
Mm. Mm. Sio mtazamo wa serikali
Kama serikali tutaendelea kuheshimu mikataba ya Umoja wa Kimataifa
na haki za binadamu.
na haki za binadamu.
Mm.
Kwa maana ni kwamba ndio ile kauli ambayo tulikuwa tukizungumza hapa kwamba iweje kuwa wanawake wengi ni dhambi, lakini ushoga ni haki za binadamu, inakuwaje?
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa Urusi ni watu wenye maadili, wanataka taifa safi, jamii safi ambayo haina makorokoro yoyote yale, kwa sababu Putin anasema kwamba sio tu kwamba tunapigana vita na Ukraine, tunapigana pia dhidi ya maadili.
Yeah. Mm. Mhm.
Uchafu wa magharibi hautakiwi ndani ya Urusi, uchafu wa magharibi.
Mm.
Umeona? Na mwisho wa siku tukaona mambo yamekuwa mengi, lakini huku mtaani huku watu, oh, hiyo ni kauli ya Papa. Hakuna kauli ya Papa, huo ni mfumo, na Papa ndio kiongozi mkuu, na hicho alichokiongea yeye ndicho kinatakiwa kifanyike duniani kote.
Mhm.
Mje hapo basi, nyie mwenyewe Wakatoliki wengine huku wadogo wadogo huku mjitenge tu,
Ni kweli.
fungueni kanisa lenu, lakini makanisa yote duniani yanafuata chini kwa chini, wanafuata.
Na labda nikukumbushe kitu kimoja ndugu yangu. Ilikuwa miaka ya ngapi bwana? Miaka ya 2010 na au nyuma ya kidogo. Kuna askofu wa kanisa la Anglikani wa Marekani. Yule bwana alikuwa ni shoga, ni askofu kabisa wa kanisa la Anglican, na hiyo wakataka kuileta huku kanisa la Anglican huku Tanzania, wakasema sisi ni kanisa la Anglican, lakini uchafu wa namna hiyo mubaki nao huko huko. Umeona? Yani wao walionyesha msimamo kwa sasa sijui ni nini kiliendelea. Kwa it means hawa watu wa huku walikuwa wako tayari kujitenga na lile kanisa la Anglican Marekani, kwa sababu Archbishop wa kanisa la Anglican Church kule Marekani ni shoga. Sasa shoga ndo anasimama pale kule, yani hivyo. Kwa hawa walionyesha huku msimamo. Sasa je, kwa ndugu zetu wa Katoliki na wao, je, wataonyesha msimamo kama Anglican walivyofanya?
Hawawezi
Au siseme hawawezi, si bado hatujasikia tamko kutoka kwao bwana.
kutoa tamko.
Ehe.
Hakuna padri atatoa tamko, sababu hiyo ni taasisi.
Eh. Haya bwana.
Akija padri akitoa tamko hawawezi. Huwezi ukawasikia Mwakilembe wanatoa tamko, hawata kama watoa tamko ni ngumu, sababu ile ni taasisi.
Eh. Ehe.
Ikitoa tamko wanamng'oa tu, wanamng'oa tu, sababu ile taasisi, kanisa Katoliki limeunganishwa sana,
Eh, eh. Ehe.
limekaa kitaasisi mno,
Ndiyo.
na akiongea mkuu wao wanafuata hawa.
Eh.
Kwani mapadri wameoa?
Hapana.
Mwakilembe, mimi yangu ni hayo, lakini kikubwa ni kwamba vita hivi vimekuwa na harufu ya udini na mambo mengi ya hofu imekuwa ikifanyika, na ndio maana tunasema kwamba vita mara nyingi vina mambo mengi, vita vina mambo mengi.
Ndiyo. Eh. Mhm. Yeah.
Kupunguza idadi ya watu duniani wao ni sawa, kueneza propaganda zao ndo kama hizi, kusambaza propaganda zao vitani ni sawa.
Mm. Mhm.
Mambo ya kidini huko vitani, kuonyesha misimamo ya kidini, tumeona pia hilo ni sawa.
Mm.
Umeona, kusambaza magonjwa tumeona hilo pia ni sawa.
Mhm.
Umeona, kupigania mambo ya kisiasa na propaganda ni sawa. Kwa vita vinahusisha maisha yote ya binadamu kwa ujumla wake kote.
Mm. Mm.
Miaka ya nyuma Mwakilembe, hiyo sasa tutaizungumzia baadaye Mwakilembe. Mimi yangu ni hayo Mwakilembe.
Eh.
Cha msingi ni kwamba wanasema ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi, ya Urusi na Ukraine ni makubwa na mabovu.
Mm. Mm.
Lakini bado kusema kwamba mgogoro wako wewe na maadui zako usiwahusishe wapita njia.
Mhm.
Marekani alimdharau Vladimir Putin, sasa hivi anaanza kumheshimu.
Yeah.
Ametumia kila aina ya mbinu, bado wapi, hali ni ngumu.
Ah.
Mwakilembe, asante sana ndugu yangu.
Ninakushukuru sana.